Mambo vipi Fasi?
Safi, mambo yanakuwaje?
Shwari, siku yenu.
Ah, leo siku ya mwananchi baba.
Mlimpigaga tano Chamazi, leo inaweza katokea.
Baba leo akijichanganya anakula zaidi ya tano.
Ah, lakini uwanja huu
Ila akikaza uwanja tunautambua. Kuna watu hapa mashabiki wengine waharibifu wa uwanja, lakini leo lazima mtu akijichanganya kafa kama zaidi. Ila hapa hapa sisi tunajua, ila tuna uhakika wa matokeo sisi.
kwa hapa hapa.
Tuna uhakika wa matokeo. Lazima akijichanganya kikabakaba vizuri kafa mbili.
Lakini kufa ni lazima.
Yaani kufa ni lazima.
Sasa kwenye mechi zilizopita mlikuwa mnaanza kusema oh, timu mbona inaanza kudrop, timu mbona kama haichezi ilivyokuwa inacheza kabla hawajaenda kwenye mapumziko ya AFCON, hawajaenda kwenye mapinduzi. Bado mpo kwenye msimamo ule ule toka mrudi kwenye mapinduzi, zile 5 5G hatuzioni, 2-1 1 bila. Hiyo ndo Yanga tunaiona sasa hivi.
Kweli kaka, hali ilikuwa ni ngumu, watu walikuwa na mapumziko, kila mtu katumia mapumziko kwa wakati wake. Lakini sasa tumerudi kwa ligi yetu, tunaanza taratibu kama tulivyoanza. Kweli tulikuwa tunapiga mtu tano, tunapiga ngapi, wakajipanga wengine, wengine hadi wakubwa waliumia. Lakini hadi hivi leo nina imani kutokana na performance ya mechi zilizopita na hizi performance zitakazokuja kuanzia hivi leo, mechi ya leo tunaanza ligi itabadilika, na leo mpira utakuwa safi, kila mtu ana morali ya mpira.
Wamerejea wachezaji wenu ambao mlikuwa mnawamiss, Djigui Diarra, Aziz Ki, kwa sababu kipindi kile anadaka Metacha maneno, anadaka Msheli maneno.
Ni kweli uje first 11 is first 11 kama mwenyewe ulivyoangalia Djigui Diarra alichokifanya AFCON. Kwa hivyo leo anapokaa golini peke yake Djigui Diarra, yani kuna kutoa fursa hata Fuadi kuhangaika kupiga shuti golini.
Kipindi kile kwa Metacha na Msheli.
Ujue mchezaji anapokuwa kwamba anachezea yani benchi mara nyingi kidogo yani kujiamini kuna kosekana, lakini hadi sasa hivi tuna imani kabisa timu yetu imerejea, sisi tunawaamini. Makosa yapo ya kibinadamu, lakini yote kwa yote sisi tunafurahi leo kurudi wachezaji wetu wote kuwepo uwanjani.
Joseph Guede, steka mpya mlomsajili katoka Konkon, wanasema Abdalla ni Dula, yani Konkon ni Abdalla, Joseph Guede ni Dula.
Kweli ni Joseph Guede ni mchezaji wetu, inatakiwa apewe muda. Mara ya kwanza Pacome alivyokuja alikuwa hayupo katika kiwango kile, wengi walisema hapa Pacome hafai, lakini leo unaona Pacome aliyotokea.
Lakini nyinyi mnasema kwenye klabu za Simba na Yanga hakuna mtu wa kupewa muda, akija atakiwa akliki kwenye mfumo, kwa sababu timu zinataka kufanya makubwa zaidi.
Kweli hiyo hali sisi tunayo, si hatuna kufundisha mtu. Mimi nina imani kutokana na leo kina Mzize, kina Aziz Ki tutafanya vizuri, na yeye pia atapewa nafasi, atafanya kile alichokuwepo nacho, ila mwisho wa siku atakuja kufanya makubwa zaidi mbele ya safari.
Mwenzenu Simba Sports Club alitakiwa acheze hapa jana, lakini mechi yao imeahirishwa kwa sababu ya mechi za CAF. Lakini nyie pia mna mechi za CAF. Hii imekaaje wananchi?
Yaani kuna ubinafsi.
Kipolo.
Hiyo kuna ubinafsi. Mara ya kwanza ilikuwa na Azam, sisi tumemgonga tano, ilikuwa anaenda kufuata tena zaidi ya tano. Viongozi kuna kitu kidogo hapa nyuma wanafunika panzia ili mwanaharamu apite.
Yaani wanamfunikia pazia Simba.
Hiyo inaonekana live bila shida. Yaani alikuwa anaenda kufa Chamazi. Azam alikuwa anamgonga zaidi. Lakini mwisho wa siku amsogezea, kajipanga panga, kaja kupata sare, kashangilia, maisha yameenda. Kwa hivyo hata sisi leo wao walikuwa kesho wacheze. Hatuelewi nini kilichotokea. Wote tunazo mechi.
Wanasema ratiba za CAF Champions League.
Ratiba kweli ni ratiba zimebana, lakini ilikuwa wamalize mechi kesho. Wacheze kesho mechi. Lakini bado pia wao wamepewa advantage, wao wanapumzika, wanalaza kipolo. Sisi tunacheza kama kawaida. Si hata usiku wakiamsha tunapiga tu.
Kwa wao shida ipo.
Shida ipo, shida ipo, shida ipo.
Nimeambiwa Mayele katupiwa majini huko.
Hakuna lolote, hakuna lolote. Kuna ufisadi unatoka pembeni, lakini Mayele hana shida yoyote. Ni changamoto. Kule alipofika akakutana na changamoto, ndio maisha yalivyokuwa.
Kwa hiyo hili swala la majini wanalileta wakina nani?
Hakuna hilo swala majini, ni watu tu wanapandikiza. Watu tu wanapandikiza pandikiza, na Mayele mwenyewe anatoka na kurupu zake. Yaani ana focus tofauti. Anatakiwa atulie, aangalie, acheze mpira tu.
Watoto wa KMC kutoka Kinondoni mpaka hapa. Kuna kitu labda wamekilenga. Wanahisi wakiwa hapa wanaweza kukusanya alama zote tatu, mkubwa ukalia. Kwenye mechi nyuma alizokuwa wanazicheza wanashinda 2-1, 1 dakika za jioni Mudathir, ni kama ulikuwa unanusa hatari ya kupoteza mchezo.
Kweli ni changamoto nimekwambia zimepitia kutoka AFCON, lakini na imani kocha kalifanyia kazi hilo jambo mpaka na imani kabisa leo KMC kuita mechi hapa katupa kwanza fursa wana Morogoro. Hadi leo tumekusanyika hapa zaidi ya mamilioni ya watu kuja kuangalia game hii. Kwa hiyo kwanza tunampongeza KMC, lakini baada ya hapo hayo mengine yote kushinda moja, kushinda mbili, inataka pointi tatu.
Yaani pointi 3 ndio muhimu. Mengine yote hayatakiwi. Hata ufunge 10 pointi 3.
Hata tano tano zile hamzitaki.
Zitakuja tu, zitakuja tu, zina wakati wake, zitafika.
Automatic.
Automatically. Yeye zinakuja, ukijichanganya unagongwa, ukibanabana utapigwa moja unaondoka zako nyumbani.
Lakini jana umesikia mechi ya Belouizdad na Ahly sare huko.
Yaani hata kama iwe sare, sisi hapa Dar es Salaam, we waache wao wanaangalia timu yetu hivi, lakini waje hapa Dar es Salaam. Sisi tunasubiri hapa hapa.
Sasa fursa kwa wakazi wa Morogoro kuletwa kwenye mechi za NBC Premier League ikoje? Mnajisikiaje? Fahari yenu ni ipi?
Aisee, tunasikia fahari nzuri sana. Kila mtu ana morali, anapenda. Wafanya biashara leo wanafanya biashara Morogoro. Kila mtu anachokileta kinauzika. Kwa hivyo tayari ni fursa kubwa yani mechi kuchezeka Morogoro. Hakuna mtu anayepinga. Tunatakiwa waendeleze kubaki hapa ili tusikie furaha zaidi.
Nini maoni yako kwa wamiliki wa uwanja huu ambao ni CCM kuhusu kuuboresha zaidi ili miongoni mwa timu zije zaidi zitumie kama uwanja wake wa nyumbani?
Yaani wana CCM wanatakiwa uwanja waboreshe vizuri. Watumie fursa kama mikoa mingine wanavyopeleka. Kwa hivyo warudishe hapa, watengeneze uwanja mzuri ili timu zije, hata ikiwezekana mashindano yale ya AFCON leo kuja kuchezeka 2000 na ngapi hayo? Yaje kuchezeka hapa Morogoro iwepo. Hapa ni kati ya Morogoro, Dar es Salaam, Dodoma, Iringa, Mbeya, hapa ndio kitovu.
Kwa hiyo marekebisho.
Magufuli alishasema katikati patamu. Marekebisho afanye marekebisho, inatakiwa carpet iwe nzuri. Carpet, majukwaa yaongezwe upande wa pili ule. Tutaenjoy Morogoro.
Kila kitu kingine kiko under control, masuala ya usalama, masuala ya nini?
Usalama hapa ni safi kabisa. Kwanza hapa ukiangalia mkono wa kushoto tu ukitupa macho, usalama umekamilika. Yaani hapa shida hamna leo.
Basi shukrani mwanangu.
Haina noma kaka.
Fresh. FG hatuzioni 2-1, 1-0. Hiyo ndo Yanga tunaiona sasa hivi.
Kweli kaka. Hali ilikuwa ni ngumu, watu walikuwa na mapumziko, kila mtu katumia mapumziko kwa wakati wake. Lakini sasa tumerudi kwa ligi yetu, tunaanza taratibu kama tulivyoanza. Kweli tulikuwa tunapiga mtu 5, tunapiga ngapi, wakajipanga wengine, wengine hadi wakubwa waliumia. Lakini hadi hivi leo nina imani kutokana na performance ya mechi zilizopita na hizi performance zitakazokuja kuanzia hivi leo, mechi ya leo tunaanza ligi, itabadilika na leo mpira utakuwa safi, kila mtu ana morali.